Ni takribani wiki sasa Singida Black Stars wako mjini hapa Dar es Salaam kuzisaka alama tatu kwenye michezo mitatu tofauti. Mchezo wa kwanza ulikuwa dhidi ya KMC hapa wakipoteza goli 2-0. Mchezo uliofuata ulikuwa dhidi ya JKT Tanzania kule Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya JKT Tanzania wakifanikiwa kuondoka na alama tatu na goli moja la Soa. Lakini mchezo unaofuata ni tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2025 hapa katika uwanja wa KMC dhidi ya Young Africans, kinara wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wao kama Singida Black Stars wamejiandaje na mchezo huo mara baada ya kupata alama tatu kwenye mchezo mmoja, kufungwa mchezo mmoja, lakini huu unaofuata sasa, zipi plani zao katika mchezo huo na mwenendo wa kikosi cha Singida Black Stars? Naitwa Zaina Mohamed, tuko sambamba na Alhaji Zuberi Mputa na hakikisha kwamba unapata video nzuri. Yuko hapa HUSEIN Masanza. Semaji?
Mambo vipi?
Poa vipi?
Safi, karibuni.
Asante, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mambo yanaenda.
Alhamdulillah. Mmelisikia kanisa la Chukuchuku?
Hili la chukuchuku kwani?
Pastor Chukuchuku.
Kweli? Kwa sababu lipo karibu na uwanja.
Kafungua kanisa mtaji, kafungua, alhamdulillah kijana amefanya kazi nzuri.
Wapangaji mnamsumbua mwenye nyumba.
Mungu ni Mungu. Chukuchuku ameamua kwenda upande wa pili pia kutangaza Injili. Natania, vipi ese?
Vipi hali ya hewa Dar es Salaam, mmeshaizoea?
Yeah, tumezoea lakini kuna joto, joto sana. Unajua sisi tumetoka mikoa ya baridi. Kwa sisi hali ambayo tumezoea zaidi ni baridi. Lakini kwa muda ambao tumekaa Dar es Salaam, joto limetuchapa chapa mpaka sasa hivi tumeshakuwa mapacha. Kwa hiyo haisumbui sana. Nafikiri hata kwa wachezaji pia tayari wameshazoea hali ya hewa na ndio maana wana train bila wasiwasi.
Bana Masanza, mchezo unaofuata dhidi ya Young Africans. Mchezo wao wa mwisho Yanga wameshinda kwa idadi kubwa ya magoli. Tuambie maandalizi yenu, lakini pia plani za kwenda kuikabili Young Africans.
Ni mechi kubwa na tumeona wenzetu ambacho walikipitia KM6, sijakosea, wanaitwa KM6 sasa hivi.
KM6. Masanza.
KM6 wame sita na mpinzani ambaye tunacheza naye kesho kutwa. Lakini yale ni matokeo ya KM6. Sisi hayatuhusu. Sisi tunaenda kucheza tukiwa tumejipanga kwa ajili ya mchezo kwa mbinu zetu wenyewe. Kwa hiyo tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo muhimu kutafuta matokeo mazuri. Na uwezo wa kufanya hivyo tunao. Tuna wachezaji wazuri na tuna timu nzuri, tuna mentality nzuri kuelekea kwenye game hiyo. Kwa hiyo kila kitu kwa upande wetu kinaenda vizuri. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu maandalizi ambayo tunayafanya mpaka tunafika Jumatatu siku ya mechi, isitokee dharura yoyote ya mchezaji kuumwa au kupata injury ambayo itapelekea wachezaji wetu muhimu kukosa mchezo huu. Lakini kwa ujumla wachezaji wote wako tayari, japo maandalizi yapo katika hatua za mwisho, lakini ukiangalia morali ya kikosi, timu nzima, hata attitude yetu inaonyesha kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo huu.
Mchezo wa raundi ya kwanza dhidi ya Young Africans mliwapeleka Zanzibar mkapoteza goli 1-0. Mchezo huu pengine na ule ulikuwa ni mchezo mgumu na wa kuvutia. Huu pengine mwalimu anazungumza nini kwa matokeo yaliyopita, lakini pia kikosi, maboresho ambayo mmefanya?
Yaani bora wewe umeuliza, umesema umeongea football kwamba ule licha ya kwamba tulipoteza, lakini ulikuwa ni mchezo mgumu. Mgumu kwetu lakini pia mgumu kwa Yanga. Ilikuwa mechi tough. Na mimi ukiniuliza, na mimi nitakubaliana pia na watu wengi kwamba mpaka sasa msimu huu 2024-25 mpaka dakika hii mechi ambazo zimechezwa ya Singida Black Stars dhidi ya Yanga, mzunguko wa kwanza ndio mechi bora ya ligi kuu. Si ndio? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tulikuwa tuko tayari kupambana kutafuta alama tatu, ila tu matokeo hayakuwa upande wetu. Sasa tumepata nafasi nyingine kwa mara ya pili kwenda kucheza na Yanga. Tunaamini tutapasha kiporo.
Wanatumia uwanja huo nyumbani wa KMC kama uwanja wa nyumbani wakishinda goli nyingi. Mnaamini vipi mnakuja kupasha kiporo mbele ya Young Africans ambayo kocha wao ambaye yuko sasa hivi anawafahamu vizuri Singida Black Stars, alikaa nao mwezi mmoja wa maandalizi?
Sisi wenyewe tunamfahamu vizuri sana kocha Hamdi Miloud. Kwa hiyo tunajuana. Tunajuana, lakini sisi tuna advantage kwa sababu mpaka sasa Hamdi ameiandaa zaidi Singida kuliko alivyoiandaa Yanga. Amekaa kwetu muda mrefu zaidi, amekaa na timu kambini, nikawa kama pre-season hivi. Kwa anafanya mazoezi magumu asubuhi, mchana, jioni, wachezaji walikuwa wanamenyeka na alikuwa anaweka mbinu zake. Na sisi tunaamini nguvu kubwa ameitumia kwa Singida. So sisi kwetu tuna advantage, ametuachia faida hiyo, lakini pia wasaidizi wake ambao walikuwepo ndio hao ambao sasa hivi wanaongoza jahazi. Kwa hata wao wanamjua vizuri.
Haiwapi hofu pengine hapo katikati?
Hata kidogo. Inatupa confidence zaidi kwa sababu tunafahamu kocha mbinu zake zilivyo, tunafahamu anacheza soka la namna gani, Siri zake na vitu kama hivyo. Nadhani benchi la ufundi wana taarifa nyingi zaidi za kiufundi kuhusiana na kocha, lakini hii ni mechi. Inawezekana yeye anabadilisha approach na sisi tunaenda kubadilisha approach. Kwa sababu kila mmoja anatafuta matokeo. So hawezi yeye pia kuja kujianika hivyo na sisi hatuwezi kwenda tukajianika. Kwa hiyo ni win-win situation. Yeyote anaweza akapata matokeo.
Watu wanavyoitazama Young Africans na Singida Black Stars wanashabihisha mambo kwamba nyie ni watu ambao hamjifichi kwenye undugu na urafiki wenu Masanza, na wengi wakienda mbali wakisema mchezo huu hatutoshangaa lolote likitokea.
Hata Zanzibar walisema hivyo hivyo. Lakini baada ya pale Tabora ndani, Azam ndani, kwa sababu ilikuwa ni game tough walicheza na Singida. Ingekuwa ni kuna urahisi huo, maanake hata Zanzibar ilikuwa ni maji tu. Lakini sio kweli, hizo ni propaganda na tunafahamu msingi wake. Lengo la hilo propaganda ni kutuvuruga, kututoa kwenye focus ambayo tuko nayo ili kuwaaminisha watu. Unajua propaganda ilivyo ni kama makeup
Kuonyesha ni kwamba huyu bana
au filter. Utakapomuona chukuchuku online na ukikutana naye live tofauti.
yuko umemwandaa.
Anapenda sana filter. Kwa hiyo propaganda ni kama filter ama choonishwa kiko hivi na uhalisia tofauti.
Kumbe
Lakini sisi tumeshakomaa sasa hivi. Haituumi hata kidogo.
nyie kuitwa tawi haiwaumi.
Kuitwa tawi, sisi ambacho tunachokitaka sasa hivi watu wakimaliza kuita Singida tawi la Yanga, wakiona hiyo nyimbo imechuja, wasiishie hapo, waanze kutuita Singida tawi la Simba.
Ungewauani.
Nayo iende, wakichoka wahamie kwa Azam.
Sasa mjafanya makubwa kwa Simba.
Tutafanya?
Kuna vitu havijaenda pale.
Watatafuta tu, watayaona. Mbona mambo mengi tunafanya kwa Simba, tunafanya kwa Yanga, tunafanya kwa Azam, tunafanya kwa JKT, tunafanya kwa Prisons, tunafanya kwa Singida Black Stars. Ni timu yenye
Vitu yani.
mahusiano na klabu zote za ligi kuu. Lakini mtu tu akishaamua kukubananisha huko, kila anachokiona atakiona huko. Lakini kimsingi kama ni kuhusu wachezaji, sisi tumeuza wachezaji kwenye klabu nyingi. Hatujauza wachezaji Yanga peke yake. Na kama kutoa kwa mkopo tumetoa kwa vilabu vingi, hatujatoa kwa Yanga peke yake. Ndio maana nakwambia.
Kamara mlompeleka Pamba amefunga leo.
Ndio maana nakwambia, yani propaganda ni makeup. Inaaminishwa hivi, lakini uhalisia sasa tukiweka fact mezani. Kamara umemtaja mchezaji mzuri, tumempeleka amefunga leo. Na tuna wachezaji wengi ambao wamefanya vizuri kwenye vilabu vingine na watoka Singida Black Stars. Kwa hiyo ni propaganda. Sisi haituumi tena, tumeshaizoea. Mwanzo ilikuwa inatuchanganya, lakini sasa hivi tumegundua ni propaganda yenye lengo la kutudhoofisha imara, na ndio mambo yetu yanatuendea.
Na watazamaji Young Africans kwenye mchezo huu, mbali na ugumu, tuambie.
Tunafahamu tunaenda kucheza na bingwa mtetezi kwanza. Lazima tuheshimu kwamba ni bingwa mtetezi. Ni timu ambayo ipo kwenye mbio za ubingwa tena msimu huu kama timu nyingine zilivyo. So haitakuwa mechi nyepesi, itakuwa mechi ngumu, tunawaheshimu sana, lakini na wao watuheshimu.
Waheshimu.
Tuheshimiane.
Usiwachukulie kama ndugu zao. Asi watakuja hii familia.
Sio no, nakwambia yani hii mechi tunaenda kucheza kwa kuheshimiana. Waheshimu Singida, tuiheshimu Yanga. Kila mmoja anaenda kutafuta matokeo. Sasa wakija kwa kutuheshimu kwamba tutashinda hiyo mechi, tunawaweza sana, tuna quality kuliko wao, watakuwa surprised kwa sababu na sisi tuna quality kweli. Sisi tuna mtu anaitwa Soa. Unajua alichokisema Soa juzi,
Jonathan Sowah. Watu wanamaanisha huyu ataweza kufunga dhidi ya timu ambayo anaikubali.
Watanzania I wish siku moja waamke, waone vitu.
Na sasa sikasema.
Propaganda hizi, hii mechi kubwa.
Sasa ni propaganda.
Sikilize sasa nikwambie, kwanza tunaheshimu maoni yake. Hatuwezi kujua alikuwa anamaanisha nini, lakini mpira akili. Kuna kocha anaitwa Matano, yuko pale Fountain Gate. Siku moja kabla ya mechi alisemaje?
Alisema yeye ni shabiki wa Simba. Kindakindaki.
Kikaja kutokea nini?
Sare. Mziki ulikuwa
Mpira vita. Kwa hiyo ukiingia kwenye mfumo wa mpinzani wangu, inatumika kila silaha.
kwa sababu pengine ni silaha ya adui.
Inatumika kila, wewe nisikilize vizuri kwa makini, inatumika kila silaha kutafuta matokeo. Sasa acha watu waingie kwenye mfumo.
Watajaa.
Wacha waingie kwenye mfumo kwamba yule alisema hivi bwana hawezi hivi, ndo anapita humo humo.
Anajuana na president ni baba yake, wanazungumza, anamshauri.
Sana hata siku moja moja anaenda kulala nyumbani kwake.
Kwa president.
Wewe bwana we, hata akisema hivyo kwamba na mimi kuna siku naenda kulala nyumbani kwa, wacha watu waseme, acha yeye aseme, lakini watu wafahamu sisi hii mechi tunaenda kwa mbinu zote.
Bana so alikuwa kwenye hizo purukushani za Simba Yanga kabla hajatua Singida, lakini anaonekana mtu haswa, mechi tatu anachuma mbili.
Yule ni mchezaji ambaye hapewi muda yule. Yule anapewa mpira. Na mimi nasema kila siku mchezaji mzuri hapewi muda. Anapewa mpira, anaonesha alichonacho.
Kosoa mechi moja imemtosha kabisa kuonesha uwezo wake. Mechi ya kwanza dhidi ya Kagera anapata goli. Mechi ya pili ya KMC ilikuwa ni mechi ambayo kiukweli hata sisi hatuelewi nini kilitokea. Sisi kufungwa na KMC imetuuma na inaendelea kutuuma mpaka leo. Lakini tunaheshimu kwa sababu ni football, walijipanga vizuri wakapata matokeo. Lakini mechi ya tatu dhidi ya JKT, mechi ngumu ambayo pia tulitishwa tishwa kama hivi. Ah, nyewe mnaenda JKT pale hamtoki pale.
Ameshindwa.
Wenzetu pale wameshindwa, kuna timu nyingi zimeenda.
Na mtu anapelekea
Mashallah. Kwani haijaisha tu?
zawadi. Haijaisha Masanza.
Wewe umepata?
Ndugu yangu Pazito.
Nitampigia simu kijana JR.
Nani tena?
Umeona bana? Tunaendelea. Kwa hiyo nilikuwa nasema nini?
Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na JKT. Hujanitoa kwenye mfumo.
Watu wakafikiri mechi ya JKT tunaenda kupoteza. Wakasahau kwamba huu ni mpira wa miguu na timu zote zinataka matokeo na Singida Stars ni timu yenye quality ya kuamua matokeo muda wowote. Tukashinda JKT pale kwa mara ya kwanza, ndo tumeenda kucheza na tumepata matokeo. Timu nyingi zimeshindwa, lakini Singida Black Stars tumetoka kifua mbele. Kwa hata mchezo wa kesho kutwa tunaenda tukiwa wageni wa mchezo huo, lakini tunaamini tuko serious na tutapambana kupata matokeo.
Mnakwenda kucheza na timu ambayo inaongoza kwa idadi kubwa ya magoli kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, magoli 48. Anamfuata na 38. Unaona ni gap kubwa sana hapo. Timu ambayo inaongoza kwa mshambuliaji mwenye magoli mengi Clement Mzize, lakini kuna Dube pia, Pacome naye ana goli nyingi, lakini timu ambayo ina nyota wawili ambao wana hat-trick kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, Stephane Aziz Ki na Prince Dube. Hamwahofi pengine Ki bwana harusi na Dube?
Huwezi jua na sisi tunaweza tukapata hat-trick kwenye mechi hiyo, kwa sababu si ni mchezo wa dakika 90. Inawezekana kabisa na sisi tukapata hat-trick yetu ya kwanza kwenye mchezo huo. Kwa hiyo ninachokisema ni kile kile tu. Hii ni mechi na mechi ni dakika 90. Tunaenda kucheza mechi hiyo tukifahamu ukubwa wa mechi na sisi tukiwa wageni, lakini tuko tayari kupambana kwa hali na mali tuondoke na alama zote tatu. Hiyo ndio focus yetu.
Siku chache zilizopita kulikuwa kuna taarifa kwamba nyota wenu wale ambao walichukua uraia wa Tanzania waliitwa kwa ajili ya kutoa maelezo kuhusiana na wao kupata huo uraia. Masanza, hii imekaaje kwa nyota hao? Lakini pia niliona mmeposti majina yao ya Kitanzania, tena ni yale ya Kisingida Singida. Somebody sijui nani Masanza, wala mnazuvuruga jamani.
Kwanza mi swala la wachezaji wetu na uraia sipendi kulizungumza kwa sababu sio la klabu.
Kinyaturu. So take it serious.
Yeah, sio jambo la klabu.
Kwamba wametaka wenyewe kuomba.
Hilo ni swala binafsi. Kama ambavyo watu wanaamua kubadilisha dini ni jambo binafsi. Kwa hiyo kama klabu sisi hatuna nafasi ya kulizungumza, lakini pia hatuna taarifa ya masuala ya mahakama. Kusema ukweli, kama klabu hatuna taarifa ya mambo ya sheria, si kuna kesi.
Wai mliitoa ile taarifa kwamba wamepewa uraia.
Sisi hatujatoa taarifa ya wachezaji wetu kupewa uraia.
Peji ya Singida mtoa.
Hapana, hapana.
Ile mmetoa ilikuwa ni
Hatujatoa. Sisi ambacho tumekifanya ni kuwapongeza wachezaji wetu baada ya taarifa ya idara ya uhamiaji kuthibitisha kwamba wachezaji wale waliomba uraia na wamepatiwa. Kwa hiyo sisi tuliwapongeza wachezaji wetu. Lakini kama klabu hatuna mamlaka yoyote na masuala ya uraia, na sijui kwa nini watu okay, naelewa labda kwa sababu ni wachezaji wa Singida, lakini wanabaki kuwa ni mambo yao binafsi, na sisi kama team support yetu ni kuwapongeza kwa kile ambacho wamekihitaji na wamefanikiwa kukipata, basi tunaishia hapo.
mnawaambiaje wananchi waje na matokeo ama dakika 90 zitazungumza?
Nilimwambia tuheshimiane. Mjini kuheshimiana, ukiishi mjini bila kuheshimiana unaumbuka.
Sio, lakini na ndugu yako Ali toka kamati
Bado bado ameitwa Ali. Mimi Ali kuitwa kamati, kwanza nimeshangaa kwa sababu miongoni mwa vijana ambao wako very professional ni ALLY Kamwe, mimi, Ahmed Ally, HASHIM Ibwe, ZAKAZAKAZI.
chukuchuku
Chukuchuku naye ameitwa kamati, si ndio? Ameitwa.
kwa onyo, peji ya kwanza kabisa la jina lake
Yule amepewa onyo. Yule atakuwa achapwe na viboko 12.
aliingia kwenye dressing room.
Anafuata nini Chukuchuku dressing room?
Peji ya kwanza kabisa inampa onyo.
Alidi kila siku namwambia watakuja kukuua au waganga unaowatumia wanakuingiza kwenye hatari. Sasa wewe Alidi Chukuchuku anafuata nini dressing room? Yeye sio kocha, sio kit manager, sio team manager. Tena unaenda kwenye kipindi ambacho ndani ya dakika 90. Lakini naamini kama alikuwa hajui, sasa amejua na amejifunza. Uzuri bodi ya ligi wamefanya vizuri, wamemuonya kijana wetu na hawakutumia mabavu. Wangeweza hata kumtumia mabavu na kumfungia, maskini ya Mungu angerudi kwenye biashara yake ya mitumba na sungusungu wa Kinondoni. Lakini wamemuonea huruma, wamemuona ni kijana ambaye kwanza ni mstaarabu, ameteleza tu kidogo, lakini iwe funzo. Mimi nilitamani wangemchapa na viboko kidogo, Ili akikumbuka kwamba nilichapwa viboko hawezi kurudia vitendo kama hivyo. Lakini ni onyo ambalo pia linatukumbusha na sisi wengine kwamba mpira unaendeshwa na kanuni na una taratibu zake, lazima tuziheshimu na tuzifuate. Kwa wale ambao hatuyajui tunayajua kupitia makosa kama haya.
Kwa hali hivi hukutarajia pengine? Kwa hali ulikuwa unazungumza hapo kwamba hukutarajia.
Sikutarajia kwa sababu Ali ni kijana makini, yuko very smart, anajua anachokifanya na mjanja mjanja pia kama Ahmed. Ahmed anaweza kafanya vurugu zote lakini mjanja, anajua pa kukanyaga, anajua pa kuruka. Unaelewa? So nilishtuka kuona naye ameingia kwenye mtego. Sasa sijajua issue yake, siwezi kuiongelea kwa sababu sijajua hata kosa nilikuwa nilipi. Ilikuja tu taarifa. Kwa hiyo hilo linabaki hivyo. Chukuchuku pia nimetania tu, lakini naamini bodi ya ligi kama mpaka wamefikia hatua ya kutoa taarifa, basi itakuwa kwenye kamati walikaa wakajadili wakaona inafaa kufanya hivyo, basi tunaheshimu, hatuwezi kuhoji wala kujadili maamuzi ambayo yametoka kwenye mamlaka ya soka. Lakini ndio hivyo, kama ni funzo tunalipata na sisi wengine.
Tukutane Jumatatu baada ya mchezo kukamilika.
Tukiamka salama inshallah.
Tena sasa hivi yuko kwenye Mahari Day.
Leo kuna mahari? Ya kwako?
Shemeji, ndio shemeji wa taifa.
Nani?
Aziz. Hujapata hata mwaliko kutoka.
Mimi sina taarifa kabisa kabisa. Sijui kinachoendelea mjini.
Mahari Day.
Mimi najua tu kuna mechi Jumatatu na Yanga.
Ndio Yanga, lakini wanatoa mahari.
Mimi sifahamu kama yanatoa mahari masuala yanayohusu Yanga si hayatuhusu.
Si ubwabwa uende.
Hapana hapana.
Zawadi
Hali hajanialika, akinialika ningekuwa najua sawa, lakini sijui.
huko mtandaoni hujaona?
Sijaingia kabisa mtandaoni. Sina bando.
Ogopa.
Sina bando.
Unaogopa kuona vitu vya Valentine huko, afu kwako kimya.
Ya, Valentine imepita wima wima. Na mimi chochote naona naeka kausha.
Silizia.
Yaani si wanaume ndio ndo wa kutoa yani. Tukijikausha labda kupewa. Kwa hiyo tumejifunza. Umesikia ndugu yangu?
Utakausha hivyo hivyo.
Yani na wewe ikija sikukuu nyingine ya kupendana pendana, sikilizia, asipokupa hakupendi.
Atapewa sana mwingine.
Apewe tu.
Tunapokea tukipewa na wengine.
Wewe umepokea kutoka kwa nani?
Zamani sana. Ni msemaji wa Singida Black Stars akizungumza hapa kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans siku ya Jumatatu tarehe 17 hapa katika uwanja wa KMC, wakialikwa na Young Africans ambaye mpaka hivi sasa anaongoza ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na alama 49. Mchezo mwingine mgumu wa kuzishuhudia alama tatu zitakwenda kwa nani au watagawana moja moja na moja kuachia bodi ya ligi. Naitwa Zaina Mohamed, shukran Alhaji Zuberi Mputa upande wa kamera.